Niliona uamuzi wa kuachiliwa kwa Tundu Lissu baada ya uchaguzi. Bwana akaniambia siku 12 haitazidi siku 14 baada ya uchaguzi Tundu Lissu ataachiliwa. Ila 2026 niliona kaachiliwa kichwa chini miguu juu, ila damu iliingia kichwani mwakani mwezi wa Simeoni, mwakani mwezi wa Simeoni. Niliona, I saw the opposition leader Mr. Tundu Lissu being released after election 29. But in next year, in the month of February, I saw him the head down and legs up. And this was a shocking news in the month of Simeon. Let's pray for Tundu Lissu because I saw a danger in front of Tundu Lissu. But after election, I saw there is a decision which was made for his release. And after his release, I saw a tension in the spirit. It's like there is something which he will attend to do after his release. And this something will lead to a painful and a sudden death. Yani kuna kitu ambacho atakifanya Tundu Lissu ambacho kitapelekea afanyie maamuzi hatari ambayo yatamuingiza kwenye wakati wa hatari na katika kifo cha ghafla.